Bana, leo April 1 mwaka 2024 serikali imetoa tamko ya kwenda kugharamia mashabiki wa Yanga kwenda nchini Afrika Kusini kutazama dakika 90 zingine za ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya robo finali katika mchezo ambao utapigwa April 5 pale katika uwanja wa Loftus Versfeld mjini Pretoria. Mechi ambayo itakuwa ni mechi ya marudiano kati ya Yanga na Mamelodi Sundowns. Asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe channel hii na tayari umeruhusu kupata updates zote za kimichezo ambazo tunakuwa tunaziachia humu ndani. Lakini kama bado na unatamani pia wewe hapo kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa ili kuruhusu na wewe pia kupata update hizi za kimichezo, uhondo huu wa kimichezo na wa kiburudani, hujachelewa. Usajili wetu sisi ni mrahisi sana kukuruhusu wewe kuwa mwanafamilia na kupata updates hizi za kimichezo pamoja na burudani. Chini kidogo kulia mwa simu yako kuna neno ambalo limeandikwa subscribe kwa maandishi mekundu. Utalibonyeza hilo neno kisha itakuja alama kengele ambayo wenyewe pia utaibonyeza ili kukuruhusu wewe kupata taarifa hizo za kimichezo. Sasa Rais wa Yanga hapa Engineer Hersi Said ameishukuru serikali kwa kukubali ombi la kusafirisha mashabiki 48 kwa ajili ya kwenda kuipa timu hiyo ushirikiano kwenye mchezo wa pili hatua robo finali dhidi ya Mamelodi itakaopigwa Afrika ya Kusini Ijumaa ya wiki hii. Hersi amesema alipokuwa akizungumza na wanahabari wakati wa kuwaaga wanachama mashabiki wanaosafiri kwenda Afrika ya Kusini katika makao makuu ya klabu hiyo yaliyopo Jangwani. Yanga itashuka dimbani April 5 ikiwa na kumbukumbu ya kuambulia sare kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa nyumbani Jumamosi iliyopita, na kesho kutwa Jumatano Yanga wataondoka kwenda kwa Madiba kuifata na kwenda kuvaana na vigogo wa PSL ya ligi ya kule Afrika ya Kusini. Hapa nawazungumzia Mamelodi Sundowns. Sasa nikinukuu maneno ya rais huyo wa heshima wa Yanga Engineer Hersi Said anasema, tunafahamu klabu yetu ina mchezo mwingine wa pili kule Afrika ya Kusini, hivyo uongozi umefanya jitihada za kupeleka ombi katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ya waziri wetu Dr. Damas Ndumbaro la kusafirisha mashabiki kwa njia ya basi, na tunaishukuru wizara kwa kukubali ombi letu. Hayo ni maneno ya Engineer Hersi Said. Amesema wizara itahudumia gharama zote za usafiri ya kwenda Afrika ya Kusini kwa wanachama na mashabiki 48 kuanzia nauli mpaka pesa ya kujikimu. Hivyo wao kama viongozi wanaishukuru serikali. Kwa hivyo nikinukuu mwendelezo wa maneno ambayo engineer rais huyo wa heshima wa Yanga ambaye pia amezungumza na sisi, anasema kwamba hapo mwanzo tulitangaza watu watakaosafiri walipaswa kuwa na kiasi cha shilingi 600,000 na tulipata watu 30. Niwahakikishie baada ya wizara kukubali kusafirisha wanachama na mashabiki wetu, zile 600,000 zitarudishwa kwa mwenyewe. Hayo ni maneno ya Engineer Hersi Said. Lakini pia kuishia hapo, alizidi kusema kwamba niwatakie safari njema na nina imani safari yetu ya kurudi itakuwa nzuri kwa kuwa tutarudi tukiwa tayari tumeshafuzu hatua ya nusu finali. Kwa upande wake, naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamis Mwinjuma maarufu kama Mwana FA alisema kwamba serikali na imeamua kufanya hivyo ili kuwa sehemu ya mchango wa kuhakikisha timu hiyo inafanya vyema nchini Afrika ya Kusini. Nikinukuu maneno ya naibu huyo Hamisi Mwinjuma, anasema kwamba serikali inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan imekubali kugharamia safari hii kwa 100% itakayowafanya mashabiki kindakindaki wa Yanga kuishangilia timu yao wakiwa uwanjani, ikiwa ni sehemu ya kuonyesha ushirikiano wetu kwenye michuano hii, alisema Mwana FA. Hiyo ndo taarifa ambayo Imetufikia April leo 1 mwaka 2024, serikali kuweka mkono wake kwa mashabiki wa Yanga ambao wataenda kujitolea kuisapoti timu yao watakapokuwa kule Pretoria nchini Afrika ya Kusini. Serikali imeweka mkono wake na zile 600,000 kwa watu 38 ambao walilipia kwa mara ya kwanza zitarudishwa, kwa sababu serikali yenyewe inaenda kugharamia kila kitu kuanzia usafiri, malazi na makazi kwa watu hao. We kama mwanasoka, we kama mdau wa Yanga, shabiki wa Yanga kindakindaki, serikali kuweka mkono wake, hii ni motisha gani ambayo wanachama wa Yanga wameipata? Je, kwa kutokana na sapoti hiyo kutoka kwa serikali, Yanga itaweza kuvuka katika kipengele hichi cha robo finali na kutinga nusu finali kama alivyosema rais wa heshima wa Yanga Engineer Hersi Said kusema kwamba watarudi wakiwa tayari wamefuzu hatua ya nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Si maneno yangu, ni maneno ya Engineer Hersi Said, rais wa Yanga, rais wa heshima, rais ambaye anapenda mpira kuliko kitu chochote. Niachie comment yako hapo chini kwenye ile comment section, uniambie kwamba tayari wewe unaiona Yanga kufika hatua ya nusu finali au ni maneno ya kutiana tu moyo ili timu ifike pale ambapo inatakiwa kufika. Let me know kwenye kurasa yetu pia wa Instagram kama Voice Kitaa, tutaachia comment yako pale vile na tutaweza kupata. Asante sana mwanamichezo kwa kunisikiliza leo April 1 mwaka 2024. Hiyo ndio taarifa ambayo nimekusogezea na taarifa ambayo umetufikia hapa mezani kwetu. Asante sana.